Tumeanza kuona mitiririko kutoka nchi jirani, wanaharakati wanaokuja kusumbua amani ambao tumekuwa nayo sisi kama Watanzania, ambao ni wana jenza jenzedi
So gumzo jipya liliweza kuingia mtaani kwa sasa ni pale ambapo kuna baadhi ya Wakenya ambao ni waundaji maudhui ambao kila wakati walikuwa wakizungumzia masuala mazima ya Tanzania, wakimchokoza Rais Samia Suluhu Hassan kwa vile vitendo anavyovifanya, kwa kumwigiza na kwa kutia chumvi kwa maneno ambayo anayoongea.
jenzedi ambao wanakuja kuvuruga amani yetu.
Mwisho wa siku, habari ambazo zimeweza kunifikia na kugonga vichwa vya habari kwa sasa kwenye ule mzozo mzima kwenye mitandao kati ya nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania ni kwamba kuna baadhi ya waundaji maudhui ambao ni maarufu kidogo vile nchini Kenya wameweza kuzuiliwa na marufuku kwao kwa sasa kuingia nchini Tanzania, na yote hino imeletwa kwa sababu ya kwamba wamefanya kejeli kwa nchi ya Tanzania na kutoheshimu bendera ya Tanzania.
Nipe glosi, nirambishe glosi, nirambishe glosi. Lipi ya juu, lipi ya chini? Nashukuru. Tena tena glosi, glosi. Wanaharakati hao ambao wanakuja kusumbua amani yetu nchi yao, kama Kaongo amewashinda, basi wanakuja kuvuruga amani yetu. Huko wanasema kwamba we mtamu, we mtamu, we mtamu.
Hawa ni ikiwemo jamaa fulani anajiita Mokaya, Lenny Vibes, Mjaka Fine na Malcolm Manche Manyonyez. Anajiita Malcolm Machaji na Manyonyez.
Tumeanza kuona mitiririko, mienendo kutoka nchi jirani, wanaharakati wanaokuja kusumbua amani ambayo tumekuwa nayo sisi kama Watanzania, ambao ni wana jenza jenzedi Eh?
Gen Z. Gen Z.
Jenzedi.
Gen Z.
Kenzedi.
Gen Z.
Ambao wanakuja kuvuruga amani yetu. Nipe glosi, nirambishe glosi, nirambishe glosi. Lipi ya juu, lipi ya chini? Nashukuru. Tena tena, glosi glosi. Wanaharakati hao ambao wanakuja kusumbua amani yetu, nchi yao, kama Kaongo amewashinda, basi wanakuja kuvuruga amani yetu. Wa huko wanasema kwamba we mtamu, we mtamu, we mtamu.
One term.
Eh?
One term.
We mtamu.
One term.
Au na nimeona klipu kwamba wale ambao na wao wengi wanasema kwamba oh, Suluhu ana suluhisho, Suluhu amekuwa based, Suluhu amekuwa basic.
Biased.
Eh?
Biased.
Sorry?
Biased.
Ba?
Biased.
Wamesema kwamba mimi ni rais niliyechaguliwa na wananchi wangu, nimechaguliwa na wananchi wangu wakaniweka hapa hivi, nina jukumu la kulinda nchi yangu. Mkisema kwamba niko based ama niko we mtamu, haitakuwa sawa kabisa. Nitaposti hiyo.
Tutaposti.
Eh.
Kuna pale tuna
Umeme wa watu oe! Umeme wa watu oe! Hebu angalia kwenye kamusi ya Kizungu, umeme wa watu ni nini?
People's power, people's power.
Ah. People's power oe! People's power oe! Nimeanza kuona
Video.
Nimeanza kuona video ya nchi jirani, viumbe vya ajabu vikisema kuwa niko B
Biased, biased, biased.
Niko? Nani aliandika hii? Nani aliandika hii? Uongezi wangu mbona unaandika hivi? Toka hapa, mtoe askari, toa huyu, fuatua yeye. Mimi ninachokifanya ni kulinda nchi yangu. Si ni mimi ndio mama yenu? Na si ni nyinyi mlinichagua? Hao viumbe vya ajabu wamefanya mpaka mayuthi wa huku nchini Tanganyika, Je?
Gen Z, Gen Z, Gen Z.
Wanajenzia wa hapa Tanganyika wameanza kuandama na kuleta vurugu, huku wakisema shoti moja, shoti moja,
Muhula,
one term,
muhula mmoja.
Muhula moja. Mkisema muhula moja, sijui one term, hapa sibanduki, sitoki, sitishwi, sisungukuki, au sivyo vijana? Tutarusha machozi gesi, tutawarushia machozi gesi, tear gas, tear gesi, tutawarushia tear gesi, ama alivyosema vichozi machozi, vitoa machozi, na ikibidi pia tutaendelea kufyatua risasi nyuma nyuma, kurudi kurudi,
Tear gas, tear gesi, Back to back, back to back.
Oh, back to back alivyosema. Ati sasa mwanza kuniita sijui Dasongo ataenda, Dasongo ataenda, kwa kuwa mimi ni mwanadada mnaniita Dasongo. Hapa si banduki wala sitoki, sio nyinyi mlienichagua, ni Mungu aliyenichagua, na sio Mungu pekee. Huto tu viumbe vya ajabu ambavyo vinaendeza mambo mbaya mbaya kwenye teknolojia tutafunga, na sijafungua bado na sifungui teknolojia.
Tutaweka viziba barabara ndiposa mpate akili. Ai, ndio kusema nini? Ulisoma wewe? Ama tutaweka gari kiasi, gari chache.
Curfew,
Kafyu. Tutaweka kafyu.
Lakini Mama Idi Amini,
Ngoja kwa umenitaje wewe?
Lakini Mama Idi Amini.
So after hino yote nimeweza kushuka kwenye sehemu ya maoni pale niweze kuona ni kitu gani kati ya Kenya na Tanzania, ni Wakenya wanaongea nini na Watanzania wanaongea nini, ili tuweze kusoma kwa pamoja, tuweze kujiburudisha, kwa sababu mimi nasema yote 9 10, hino ni kama burudani tu, hakuna chochote hapa. Mimi nasema siku zote kwamba ukiona baadhi ya nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania wameingia kwenye mvurugano, chukua maji endo kanywe, keti utulie, kwa sababu mwisho wa siku hakuna vita vya kudumu hapa. So kuna huyu ambaye anajiita MC Aruna amekuja amesema hivi, ari wanaenda na Java wanafata nini TZ? Mwingine akasema hapa unconscionable someone translate from others. Mjaka find my crush, kuna nini? So yani kwa ufupi hapa walikuwa wanazungumzia masuala mazima kwamba hawako na sababu nzima ama hakuna sababu ya kwamba Tanzania wameweza kuwafurusha kutoka kule. Sasa acha tuendelee kusoma. President mgani anajua mpaka haswa mpaka hawa sure ama naye pia ni content creator. Sawa, wataingia hiyo slum inaitwa Zanzibari kufanya nini sasa? Na vile hadi kuna kichochoro mingi sana even Embarambamba, kwani Tanzania ni mbinguni? Pia sisi hatutaona filamu zao na nyimbo zenu nyote nyinyi wa Tanzania. Sasa wataendea nani na nini kwa Mama Suluhu Hassan? Na vile mijitu ya hii TZ imejaa hapa Kenya. So unaona, mi nasema kwamba hizi zote ni mbwembwe. Acha niseme tu kwamba ni mbwembwe ambazo zinawekwa kwenye mitandao, lakini in real sense, kiukweli kabisa, ile kiuhalisia, it's going to be a bit hard kuzuia baadhi ya watu kutoingia nchini Tanzania, kisa na maana kwamba wamefanya content kwenye TikTok ama wamefanya kitu kwenye TikTok ambayo inaonekana kama ni kejeli kwa rais wa nchi fulani. Hivyo basi mtu kama huyo asiweze kuruhusiwa kuingia kwenye nchi fulani. Nafikiri hiyo sio sahihi, na sidhani kama kitu kama hichi hata Samia Suluhu Hassan anakijua, lakini nadhani hivi ni vitu ambavyo vinasambazwa kwenye mitandao na vinasambazwa na wananchi wa Tanzania vile vile pia, ili mradi kuweka kama ule uoga ama hofu kati yao, ili mradi hawa waweze kugeuza kile kitu wanachokifanya, kwa sababu inaonekana kama ni kudhalilishwa fulani, Tanzania inadhalilishwa endapo watafanya content wakiashiria kwamba nchi ya Tanzania iko kwenye hali mbaya, ama rais wao hajui Kizungu, ama Rais Samia Suluhu Hassan anafanya vitu vya kukosea, vitu kama hivyo. Lakini sidhani kama kuna uwezekano kwamba jambo kama hili ni jambo ambalo linaweza likazungumziwa na mtu wa kiwango cha rais, kwa sababu hata hawa wenyewe ambao tunazungumzia hapa, japokuwa yes ni maarufu na msikatai, lakini umaarufu wao hauna nguvu vile sana, hauna nguvu vile sana, na hata nusu ya Wakenya baadhi, hata tuseme zaidi ya nusu ya Wakenya hawatambui hao kina nani, kwa sababu mwisho wa siku hata hapa hapa kwenye video tukishamaliza kufanya whatever we are doing at the moment, kuna wengine watakuja wataniuliza hapa kwamba KG ni kina nani hawa. So nafikiria ni vitu vinaendelea tu kwenye mtandao vya kuburudisha, and that's all.
Kudu, alama ya du, kuduku.
Kwani nyudu?
Ngoja kwanza mpenzi, napata habari kutoka Nairobi Umbea kuwa kuna kijana mmoja ambayo anataka kuokotwa, pick me.
Ndio.
Anakasirika kwa kuwa yeye hakuwa ametajwa katika listi ya hawa Kapenguria 6. Ni ucheshi sana, ni ucheshi sana. Wacha basi tuende kwa mwanatangazaji mmoja kutoka nchi Kenya atuambie ground inasemaje huko.
Ndio Malcolm, kwako studioni.
Asante sana Rati Chafala na Ulu Usma. Usikini machaji na manyonyo siku hizi studio zetu za hapa choche za Soe. Na buda ni muwe cheche. Mjaka Fine, Mokaya, Mluo na Leni wamedandiwa na manjege kutoka TZ. Mimi ni venye saizi jo manze niko choche bana manze. Wanaka kuni round mbaya. Ai jo, after tu ni nini usi? Ai buda mimi kuingia ingia bana jo. Sitake jua.
We!
Naam.
Basi kwa nchi unajua nilijifunza nini nilipoenda Kenya?
Nini hiyo?
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Wanasema kuwa ni mbaya.
Wanasema ni mbaya.
Ni mbaya. Basi sasa si asante sana kwa kuungana na sisi. Tumemaliza. Cut. Ami naomba kama anaweza letewa dakika msaidizi.
Dakika msaidizi.
Yes.
Mimi nitakunywa mpenzi hapana.
Mpenzi hapana ndio gani?
Pep, si.